Na ndio maana hata hapa WCB wapo wasanii wameachiwa bure na kuna wasanii ambao wamelipa. Umenielewa vizuri? Kwa sababu hata wao WCB wanaangalia katika wasanii ambao tumewatengeneza ni yupi ambaye tunaweza tukamwacha kutokana na ustaarabu wake au na mapato ambayo ashaingiza kwenye WCB, tunaona hichi tulichokipata kinatosha kwa yeye kuweza kumlilizi, na yupi ambaye hajaingiza chochote, kwa hiyo bora aende.
Kinatosha.
Sasa wewe ukisema hivyo nani hajaingiza chochote? Kwa mfano kwenye wasanii wa WCB.
Mimi sinakupa mfano.
Mfano.
Mimi nakupa mfano. Sasa
Manake
Baba Levo unaijua
usinipige shoti.
tunakusikiliza hapa
hiyo?
Naijua.
ameondoka Rich Mavoko, ameondoka Harmonize, ameondoka Rayvanny, ameondoka Mbosso, na hii ambayo unatuambia wewe WCB hawajasema Lavalava kwamba ameondoka.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa ukisema
Nani bado yupo eh?
Nani?
Queen Darleen.
Queen Darleen ni ndugu yake na Diamond. Ni kama mimi utanifukuza hapa unipeka. Mimi ukinifukuza hapa redioni naenda chini huko. Nitakuwa niko huko katika mambo ya usafishaji wa vyumba na vitu vingine.
Kwa hiyo sasa ukisema kuna mtu mwingine hajaingiza chochote aache.
No, nimekutolea mfano kwamba kwenye lebo inaangalia
Yeah. Ibra wewe unavyomuona Ibra kaingiza hela pale, yani kaingiza hela hajaingiza.
Ibra sasa hivi ndo anakuwa anakwenda sasa kwenye mazingira yeye kuweza kupata riski, na ndio maana inawezekana ikawa inawauma sana Konde Gang kuona sasa hivi huyu ndio mtu anataka tuanze sasa na sisi
Ela.
Kupata faida.
kula mchuzi wake, afu yeye ndo anataka kuchoropoka.
Kwa hiyo wana haki ya kutaka chochote kitu kutoka kwa Ibra kutokana na ukweli kwamba sasa hivi ndo ameanza kutengeneza pesa ambayo wao walitakiwa sasa waanze kupata faida ya uwekezaji.
Haki, yes, haki haiji kama miujiza. Haki inakuja kwa kutengenezwa. Ukimhoji Ibra atakwambia kwamba ndugu yangu, video fulani nililipa mwenyewe, hii fulani nilifanya. Mpaka ukikaa na Ibra ukakaa na Konde Gang ndo unapima kwamba je, hawa walikuwa na haki ya kuidai hiyo hela au walikuwa hawana haki. Kwa sababu kama msanii kuna baadhi ya vitu anafanya mwenyewe ambavyo nyie lebo mtakiwa mfanye. Tafsiri yake ni kwamba nyie mmeshindwa kuendana na matakwa ambayo mmekubaliana.
Na kama lebo imeshindwa, msanii alitakiwa avunje mkataba kwa kufuata sheria.
Yeah. Si ndio huko anavunja hapa?
Sasa kinachotokea, unajua mimi ninachokiona ni uelewa mdogo wa kisheria ndio unaosumbua.
Yeah.
Kwa sababu kama kweli kuna vitu ambavyo alitakiwa kulipiwa na alikuwa analipa yeye, maana yake lebo ilikuwa inakiuka mkataba.
Yeah. Yeah.
Kama lebo ilikuwa inakiuka mkataba, yeye alikuwa na uwezo wa kufuata utaratibu wa kuvunja mkataba.
Yeah.
Lakini sasa hiki kinachoendelea hiki cha kusutana.
Kipi? Ndio huo utaratibu. Ndio utaratibu huo.
Yaani wewe mtu jambo la
Huo ndio utaratibu.